Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika katika siku hii ya leo tuzungumzie swala la tatizo la kusinzia hovyo, la tatizo la ugonjwa wa kusinzia hovyo. Ugonjwa huu unawakumba watu wawili kati ya watu 100,000. Wataalam ndio wanasema hivyo. Sasa mtazamaji wangu, siku ya leo nitazungumzia ugonjwa huu, lakini vile vile nitazungumzia tiba yake. Tutakuwa tumepeana faida moja mbili tatu. Wewe ambaye utakuwa umekumbwa na tatizo hili, sasa unaweza ukajua ni namna gani ya kuweza kulikabili. Tatizo la ugonjwa wa kusinzia hovyo linawakumba rika zote, watoto, vijana na wazee vile vile. Tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya sasa, na kwa namna moja ama nyingine linazorotesha uzalishaji na maendeleo ya jamii kwa ujumla, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa na tabia ya kuwafanya watu wakiwa katika majukumu yao wanapata usingizi na wao kushindwa kutumikia majukumu yao vyema. Ugonjwa huu mtazamaji, unamfanya mtu na mara nyingi sana ni mtu anapokuwa amemaliza kula, na mara nyingi sana ugonjwa huu unakuwa ni kuwakamata watu katika mida ya mchana, lakini wengine vile vile wanakuwa ni katika kipindi cha asubuhi. Mtu anakuwa na usingizi uliopindukia, mtu anakuwa na usingizi wa mara kwa mara. Kuna muda inawezekana akawa amekaa mchana, labda yupo katika mambo yake ya kila siku, ya shughuli za kila siku, anakuwa anahisi usingizi, anatamani alale. Lakini vile vile inawezekana ikawa ni mwanafunzi yupo darasani, anaweza kaa kabla ya mwalimu kuingia, muda wote alikuwa anacheza, anafanya mambo yake vizuri, hapati usingizi, anapiga stori na wenzake. Lakini sasa akifika mwalimu akaanza kufundisha, yani kama vile ndo kamwekea mziki unaombembeleza na yeye unamfanya asinzie kabisa. Kwa hiyo mwalimu akianza kufundisha moja kwa moja, mwanafunzi huyo anaanza kusikia usingizi ulio mzito, analala. Ulalaji wake unamsababisha yeye anakosa vitu vingi ambapo mwalimu mpaka anapokuja kuwa ametoka yeye anakuwa hana hata moja alilopata. Wengine wanasinzia mpaka katika makazi yao. Mtu anafanya kazi lakini inafikia muda anakuwa anasikia usingizi na kushindwa kufanya shughuli zake kama ipasavyo. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa linaathiri sana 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 jamii kwa ujumla, na tatizo hili linapelekea kuzorotesha uzalishaji kwa ujumla. Sasa ugonjwa huu wa kusinzia sinzia leo nitauletea tiba yake na utaweza kujua sasa ni namna gani ya kuweza kutibu tatizo hili. Kama nilivyoainisha hapo awali, tatizo hili halijali umri, linawakumba watu wote, vijana kwa wazee, wakubwa kwa watoto. Sasa twende tukaangalie ni jinsi gani ya kuweza kutibu tatizo hili la kusinzia hovyo. Namna jinsi ya kutibu swala hili ni tiba rahisi sana mtazamaji, ambapo utahitaji kuwa na vitu viwili tu kuweza kuondoa tatizo hili, na vitu vyenyewe utahitaji kuwa na habati sauda, lakini vile vile utahitaji kuwa na asali. Vitu hivi viwili kwa pamoja ukivichanganya hapo moja kwa moja utaweza kutengeneza dawa yako. Na dawa yako hii utaitumia vipi mtazamaji wangu? Utatakiwa kutumia dawa hii kijiko kimoja. Utakuwa unatumia mara kwa mara bila kujali muda, kwamba unaweza kwa siku ukatumia hata mara 4, mara 5, mara 6, hata mara 7. Ni kadri wewe utakavyokuwa unaweza. Kwa hiyo ukitumia hii kwa mtiririko huo ninaokuambia, Ndani ya muda mfupi utakuja kujiona sasa lile tatizo la kuwa mtu mwenye kusinzia sinzia, mwenye kulala lala, unashindwa kuamka asubuhi vizuri, unashindwa kufanya kazi zako vizuri. Sasa utakuwa unaweza kuzifanya kazi zako kama inavyostahili. Kwa hiyo hii ni tiba rahisi sana. Narudia tena, utachukua habati sauda, utachanganya na asali, alafu utatumia kuramba. Utalamba mara kwa mara na mpaka utakapoona tatizo hilo limeisha. Na haiwezi kukuchukua muda mrefu sana, utakuchukua muda wa wiki moja mpaka wiki mbili kuwa umelimaliza tatizo hilo moja kwa moja. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada. Ninakukumbusha tu wewe ambaye hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunatoa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.